Neema kubwa. Tunashukuru kwa neema yake. Oh, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Nasema ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa
Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio
That's why it says, humble yourself under the mighty hand of God.
awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in his own due time.
Wanaokata tamaa huwa wametaka wakati wao wao.
Those who despair, normally they wish for their time.
Ndio asiyetegemea Mungu ana neno nimechelewa, lakini wanaomtumainia Mungu hawana neno nimechelewa.
That's why one who doesn't depend on God says, I'm late. But those who trust in him, God, they don't feel they're late.
Kwa imani hakuna kuchelewa.
By faith, nothing like lateness.
Kwa imani hakuna kuchelewa.
By faith, there's nothing like being late.
Ndio kinasema lolote muombalo aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
That's why it says, whatever you pray, believe you've received, and they shall be yours.
Mwenye imani kila akiamuka anaamini nitapata.
One with faith, every time he believes, I'll receive.
Ameamuka anasema nitapata.
He has woken up saying, I'll receive.
Kila akiamushwa haangalii ile shida yake, anaamini nitapona.
Whenever he's woken up, he doesn't look at his problem. He believes I'll be healed.
Anamshukuru Mungu sasa.
He thanks God every minute.
Na kwa imani hiyo na kwa tumaini hilo hataaibika.
And by that faith, and by that hope, he won't be ashamed.
Utaona kesho vimekuwa vyake.
You'll see tomorrow, they've become his.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona amefika kwa mema hiyo.
Tomorrow you'll see him attaining the good things.
Wakati huo umekata tamaa, yule amepata na yule amepata, umechelewa.
At a time you fainted, so he has also received today. And this one has received here. You are late that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe watu wa kumtumaini Mungu wetu.
So, be people who trust in our God.
Mungu wetu ni Mungu wa kazi, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi.
Our God is God of works, God of our founder, father missionary, and our founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu wa kazi, ndiye wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa kuokoa, njia za kutoa maadamu mautini na yeye Jehova.
He is God of works. That is God of Abraham, Isaac, and Jacob. God who saves. And issues from death belong to him, Jehovah.
Wanaomtumaini watafika kwa uzima tele, kwa amani tele.
Those who trust in him will attain to plenty of wellness and peace.
Hawana na amani leo, watapata amani kesho, maana wamemwekea yeye tumaini.
They don't have peace today, but they'll attain it tomorrow because they've set their trust in him.
Na wanaomtumaini Bwana hawamtendi dhambi, wanakupendana, wana amani, wanakuvumiliana, wanakuhesabiana bora, hawana kuchukiana, maana wanajua chuki ni dhambi.
And those who trust in the Lord won't commit sin against him. They love one another. They have peace. They persevere with each other. They esteem each other worthy. They don't hate each other. They know hatred is sin.
Haleluya.
Hallelujah.